Wapenzi watazamaji, opinion polls za hivi punde ambazo zimeweza kufanywa, kura za maoni zimeonyesha wazi kwamba Edwin Watenya Sifuna atamshinda Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 endapo uchaguzi huo ungeandaliwa hii leo. Na hiyo ni ishara kwamba endapo wananchi wataendelea na huu msimamo, come 2027 Rais William Ruto ataona kivumbi. Opinion polls mbili, moja ya Mizani Africa na ingine ya Get Polls Result. Ya Mizani Africa, jinsi ambavyo unaona hapa, imeweza kuonyesha Edwin Watenya Sifuna akiwa na asilimia 34.4, Rais William Ruto akimfuata kwa karibu akiwa na asilimia 29, Fred Okengo Matiang'i akiwa na asilimia 3, yani asilimia 8.3 kuniradhi. Kalonzo Musyoka akiwa na asilimia 4.7, Maraga akiwa na asilimia 2.6, Gachagua akiwa na asilimia 2.2, Ndindi Nyoro akiwa na asilimia 1.4, alafu Okiya Omtatah akiwa na 0.4 asilimia. Twende kwa opinion polls za pili, ndizo hizo za Get Polls zinaonyesha wazi kwamba Sifuna baada ya mkutano wa Linda Mwananchi ambao uliweza kuandaliwa Kisumu kukuwa successful, mahala ambapo maelfu ya wananchi walijitokeza kuwalaki, endapo uchaguzi ungeandaliwa hii leo, basi hii leo tarehe 29 Aprili mwaka 2026 Watenya Sifuna angemshinda William Ruto. Watenya angepata asilimia 56 ambayo imepita kiasi cha asilimia ambazo zinahitajika kipindi cha IEBC kutangaza mshindi. IEBC inahitaji kwamba for you to be declared as a president elect you must garner or gather 50.1, 50 plus 1, not 50.1, 50 plus 1%, kumaanisha 51%. Na ukiangalia hapa Sifuna amepata asilimia 56, alafu Rais William Ruto akamfuata kwa karibu akiwa na ama kwa umbali akiwa na asilimia 34. Kisha viongozi wengine wa opposition leaders ya kina Gachagua, ya kina Matiang'i, ya kina Kalonzo wakiwa na asilimia 10. Na kumbuka kwamba iwapo uchaguzi huu ungeandaliwa hii leo, basi Sifuna angetangazwa mshindi. Sasa asua matokeo ambayo yametolewa na Get Polls survey platform yametolewa, nimekueleza kwamba baada ya Sifuna na kikosi chake kuandaa mkutano mkubwa upande wa Kisumu, na hili linaonyesha jinsi ambavyo wananchi pale mashinani wanamtaka Edwin Sifuna aweze kugombea kiti cha uraisi. Wengine wamesema kwamba endapo Sifuna hataweza kugombea kiti cha urais, basi wanaweza wakajiondoa wasishiriki kupiga kura. Sasa hii inaonyesha jinsi ambavyo kwa ground wananchi wanampenda Sifuna. Basi katika kanda hii naomba nikuchanganulie sababu mbili tatu ambazo zimefanya Wakenya kumpenda Sifuna kuliko Rais William Ruto. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Nina ombi moja tu, tafadhali like video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaichapa kutoka hapa. Vile vile kama wewe ni mgeni, subscribe. Ukisubscribe bila shaka unakubali kazi ambayo ninaifanya, na turn on notification bell. Tuendelee kujenga ukumbi wetu. Asante, karibu tusonge mbele.
Sababu ya kwanza ndio hii imeweza kufanya wananchi kumpendelea Sifuna kuzidi William Ruto. Sitaki niharibu wakati wenu. Number one, Sifuna hajawahi husika kwenye ufisadi jinsi ambavyo jina la Rais William Ruto limetajwa kwenye ufisadi. Kama wewe ni Mkenya, niambie any scandal ambayo Sifuna ametajwa. Sifuna hajawahi tajwa katika scandal yoyote, tuhuma zozote za ufisadi hakuna. Lakini ukija kwenye jina la Rais William Ruto, tukianzia kipindi ambapo alikuwa waziri wa agriculture, kuna mashamba ambayo aliweza kupora, ama hamjui? Mpaka akapelekwa mahakamani. Hamjaiona picha za William Ruto akiwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi, scandals. Kipindi ambapo alikuwa waziri wa elimu katika serikali ya Mwai Kibaki, Kibaki alimwachisha kazi baada ya William Ruto baada ya wizara ya William Ruto aliyokuwa anaongoza ya elimu kuhusika kwenye scandal. Alipokuwa naibu rais wake Uhuru Kenyatta, afisi ya William Ruto ilihusika kwenye scandal za kununua silaha za mapigano. Ha? Mpaka kuna afisa wa polisi ambaye alikuwa anafanya kazi katika afisi yake aliuawa ili kuficha ushahidi, Bwana Kenei, kama mnakumbuka. Scandal ni nyingi ambazo zimeweza kumpata William Ruto katika utawala wake. Pesa zinatumika vibaya, mara tunaambiwa kwamba amefungua akaunti upande wa Switzerland, mahala ambapo pesa za KRA, mahala ambapo pesa za SHA, mahala ambapo pesa za eCitizen zinaenda. Those are scandals. Lakini hujawahi sikia jina la Sifuna. That is the reason as to why Sifuna has defeated President Ruto. Sifuna hana scandal yoyote. William Ruto amehusika kwenye scandal nyingi sana. Number 2, Sifuna anaonekana kuwa ni mkweli kutokana na jinsi ambavyo anazungumza. Jinsi gani Sifuna anaonekana kama ni mkweli? Sifuna angekuwa amekubali kununuliwa kitambo, jinsi ambavyo akina Gladys Wanga wamenunuliwa, anyamaze, aache kupiga kelele kwa hii serikali, lakini amekataa. Ameamua kuzungumza ukweli moja kwa moja, kupiga serikali msasa. Lakini angalia Rais William Ruto, niambie maneno gani ama ahadi zipi ambazo ametimiza alizowapewa wananchi kipindi cha kampeni? Kama ni kazi hajapeana, kama ni ushuru ameongeza, kama ni ushuru wa mafuta ameongeza, ama kama ni bei ya mafuta ameongeza, kama ni matumizi mabaya ya polisi, serikali yake ilihusika sana kuwaua vijana wa Gen Z. In fact, hakuna serikali kama ya William Ruto ambayo imehusika kwenye kuwaua vijana, the youths, kama sio serikali ya Rais William Ruto. Akina mama wamebomolewa nyumba zao, hasa upande wa Gikomba, mahala ambapo pa kufanyia biashara. Sasa mambo kama haya, unfulfilled campaign promises, ndizo zimeweza kufanya wananchi kughadhabishwa sana na hii serikali ya Rais William Ruto. Number 3, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Serikali ya William Ruto imehusika sana kuomba pesa za ziada. Unapata kwamba afisi yake imetengewa kiasi fulani cha hela cha mwaka mzima, zile pesa zinachafuliwa, wanaonga wananchi, wanaita wengine State House, zile pesa zinaisha, tena wanaitisha zingine za ziada kutoka kwa Wizara ya Fedha. Matumizi mabaya ya hela za wananchi. Hizo hela zingetumika kuunda ajira, hizo hela zingetumika kujenga barabara. Hapa nje unapata viongozi ambao wale ambao wanaegemea upande wa serikali wanabeba mabunda makubwa ya pesa, mpaka wananchi imefika kiwango ambapo wamekata tamaa na utawala wa hii serikali ambao uko mamlakani. Na ndio maana wananchi wanaonekana kwamba wanapendelea Sifuna kumzidi Rais William Ruto. Wanaona Sifuna anaweza akawasaidia kuzidi au kuliko William Ruto. Asua ongezeko la mafuta au bei ya mafuta Hicho kitu kimeweza kuuma wananchi sana. Sijui kama unanielewa. Namba mwisho, I think there is a disconnect between the government of President Ruto and the real hustlers wa hapa chini. Why am I using the term hustler? President Ruto during the campaign period, he rode to power using the hustler narratives. Nitawatoa hapa chini niwalete pale juu. Nyinyi wa mama mboga, vijana wa bodaboda, nyinyi ndio mtaunda kamati ya mawaziri. Hao hajaweza kuwaajiri. Serikali hii inaendelea kukopa madeni mengi, wanakuja kupeana in the name of Nyota Fund. Vijana wengine hawapati. There is no transparency jinsi ambavyo wanapeana hizo hela. Sasa hivi ukienda mashinani, barabara ni mbovu, mvua inanyesha, and in fact as we speak, as I'm making this video, it is raining outside, raining thoroughly. Barabara hazipiti, lazima uvae boots ndipo upite. Now there is a disconnect between the government and the real hustlers. Ukitaka kukubali kile kitu ambacho nakueleza kwamba barabara zimeharibika, kuna kanda fulani ambayo niliona ya wanafunzi wakirudi shuleni, mpaka wanauliza tuko na serikali kweli jamani?
Lakini walai, tena mnasema hapa mko na government. Hebu oneni mto. Oneni daraja. Oneni daraja na mnasema mko na government huko shwari. Ona sasa tutavukaje shule?
Walai.
Ona sasa tutavukaje shule?
Gai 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 gai.
Tafikaje shule sasa?
Awaongeleshe.
Chekini daraja.
Wewe sema kitu moja. Wajenge hii kitu, si ndio?
Sasa mimi sina mambo mengi, nimekueleza ahadi nyingi ambazo Rais Ruto aliweza kupeana ambazo hajaweza kuzitimiza na jinsi ambavyo serikali yake inatumia hela vibaya. Hivyo vyote vimechochea wananchi kuona Sifuna ni bora kuliko William Ruto. Sijui wazo lako ni lipi? Wewe mwananchi mwenye unanitazama, naomba niweze kupata wazo lako. Iwapo ungeamuka hii leo, kama hii leo ingekuwa ni uchaguzi, uamuke uende kituo cha kupiga kura, upewe presidential ballot paper, tuko na Sifuna, tuko na William Ruto, whom will you vote as your president? Utapigia nani kama rais wako? Naomba niweze kupata wazo lako hapa chini. Tafadhali endelea kusubscribe, endelea kubonyeza kengele na endelea kulike video zetu na kusambaza. Asante sana.